Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuondoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumogallants, ambapo mchezo huo utachezwa siku ya Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi Mei 2023 huko nchini Afrika Kusini. Kwa mujibu wa ratiba kutoka huko Afrika Kusini ni kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika ya Kusini, lakini ni saa 12 kwa saa za nchini Tanzania. Kwa hiyo Yanga mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kikosi hiko kimeweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea Afrika ya Kusini mapema siku ya leo asubuhi. Sasa habari zikufikie ni kwamba kikosi hiki kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Marumogallants, ambapo kwa upande mwingine ifahamike kikosi hiki kimeweza kuwasili kikiwa na wachezaji, benchi la ufundi sambamba na viongozi. Kwa hiyo kitakwenda kuweka kambi ya siku mbili kunako nchi ya Afrika ya Kusini kabla ya kwenda kucheza mchezo huu wa marejano ambao tayari Yanga wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani ya hatua ya fainali, kwa sababu Yanga waliweza kushinda mchezo wa kwanza kwa bao 2-0. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kutafuta sare ama kuto kuruhusu magoli zaidi ya mawili ili waweze kutinga hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe kwa mujibu wa taarifa kutoka huko Afrika Kusini, mchezaji Fiston Kalala Mayele ndiye anayetajwa sana kwa sababu ya ubora wake ambao ameweza kuonyesha katika michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, bila kumsahau Stephane Aziz Ki, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana na vyombo vya habari vya Afrika Kusini. Sasa hiki ndicho kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kutua katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa upande wa magolikipa ni magolikipa watatu, yani Djigui Diarra, Metacha Mnata na Eric Joora. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki, Yanga wameweza kuondoka na Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Juma Shabani Sodaya Bemba, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa Mutambala, Mamadou Doumbia, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo, Yanga wameweza kuondoka na Khalidi Aucho, yani Kibanga la Litombo, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abbas, Farid Mussa Maliki, Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda na Dennis Nkane. Na kwa upande wa strikers ambao wameweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Afrika Kusini, basi Yanga wameweza kuondoka na Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Afrika Kusini. Na Yanga siku ya leo watapumzika, kisha kesho majira ya jioni watakwenda kupasha misuli joto, kwa maana kwamba wataweza kurejesha utimamu kwa kuingia kufanya yale mazoezi mepesi mepesi, na mara baada ya hapo kocha ataendelea na programu nyingine ya kuwapa mazoezi ili kuweza kuzoea hali ya hewa ya Afrika Kusini, kwa sababu ukiangalia mchezo huu kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kwa sasa Yanga wametoka jijini Dar es Salaam wameweza kuelekea Afrika Kusini. Kwa hiyo wameondoka na moyo na morali kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi huko Afrika ya Kusini. E bwana, hiko ndicho kilichojiri kwa kikosi cha Yanga kuwasili salama salmini kunako nchi ya Afrika ya Kusini. Kama ni Mtanzania umefurahishwa na kitendo cha Yanga kuwasili na unaamini Yanga watafanya vizuri katika michuano hii, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.